Baini kwamba yameharibika kabla mkandarasi hata hajaondoka eneo na hajakabidhi eneo. Kwa hiyo tulitoa ushauri wa kufanya marekebisho ya maeneo yaliyoharibika na marekebisho yalifanyika na ubora ukafanyika kama ilivyotakiwa. Lakini pia tulifuatilia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami wilaya ya Kyela wenye thamani ya shilingi milioni 500, inaitwa barabara ya RC Church. Tulibaini hapa baadhi ya mifereji ya pembeni kutojengwa vizuri. Tulimshauri meneja wa TARURA wilaya kufanya marekebisho na marekebisho yanaendelea kufanyika na tunaendelea kufuatilia kama yatafanyika kama tulivyoelekeza. Tulifuatilia vile vile ujenzi wa kituo cha afya Ngonga ambao serikali ilitoa milioni 403,150,000. Tulibaini kwamba baadhi ya milango haijatengenezwa vizuri na haina kiwango kilichokusudiwa, na baadhi ya majengo pia yameanza kuwa na nyufa kabla hata mradi haujakamilika. Tulimwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kufanya marekebisho hayo na marekebisho yanaendelea kufanyika na tunafuatilia. Pia tulifuatilia ujenzi wa darasa moja shule ya sekondari Kayuki Rungwe thamani ya milioni 20. Baadhi ya madirisha vipimo tuligundua havijawekwa sawa. Kwa hiyo tumemwelekeza marekebisho yafanyike, jengo lijengwe kwa mujibu wa BOQ ambayo imetolewa kwenye ujenzi huo. Tulifuatilia ujenzi wa darasa moja shule ya sekondari Ndembela lenye thamani ya shilingi milioni 20. Hapa tulibaini mlango ulikuwa mmoja ulikuwa na mita 80, maana unakuwa mdogo sasa kuliko BOQ ambavyo nasema uwe na 90 centimeters. Tulitoa maelekezo kwamba mlango ubadilishwe na ulibadilishwa. Tumefanya uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa hospitali na vituo vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Hapa tulibaini kuna upungufu wa vifaa tiba na matumizi ya lugha isiyofaa kwa wagonjwa. Hatua kazi tuliyofanya, tumeandaa utaratibu wa kufanya kikao na wadau wa hospitali ili kuweza kukaa na kuongea nao ili waweze kurekebisha matatizo ya kutoa lugha chafu kwa wagonjwa na kuhakikisha vifaa na dawa zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo tumeandaa vikao na tutakaa nao na tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kero hizo zinaondoka ili kuondoa mianya ya rushwa, wagonjwa wapate huduma na wasilalamike kuomba rushwa na wapate dawa kwa wakati. Lakini pia tulifuatilia uendeshaji wa mabaraza ya kata katika wilaya za Mbarali na Rungwe. Tulibaini kuwa hakuna utaratibu mzuri unaoelekeza wa namna ya kufungua mashauri na namna ya kutoza fedha mbalimbali za kufungua mashauri na za kwenda kutembelea maeneo au kutembelea ardhi. Kuna tozo holela, fedha ambazo zinatolewa bila viwango vilivyowekwa na utaratibu mzima haujawekwa sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumefanya kikao baina ya TAKUKURU na wadau wa mabaraza haya na tumewekeana mikakati ya kuondoa kero hizo zilizobainika. Mmojawapo ni uwepo wa mbao za matangazo kwenye kila mabaraza ya kata ambazo zitaweka matangazo mbalimbali na kutoa miongozo na maelekezo ya namna ya kufungua mashauri na namna ya kulipia tozo mbalimbali za kufungua na pia zile za nauli za kwenda kutembelea maeneo ili kuwe na uwazi na wananchi wasitozwe fedha ambazo hazitakiwi au kuonewa. Tulifanya vile vile uchambuzi wa mfumo kuhusiana na tozo zisizo halali kwa abiria wa mabasi katika wilaya ya Mbarali. Wilaya ya Mbarali tumeona vile vile ina vitongoji baadhi, kuna Ubaruku, kuna Igawa. Sasa wananchi wa Igawa walikuwa wanalalamika sana kwamba hakuna gharama halisi, gharama inayoeleweka ya wao kupakia mizigo. Debe moja mwingine anatoza shilingi kadhaa, mwingine tofauti, hazipo halisi. Lakini wengine zile luggage, mifuko ya kubeba tu anaposafiri naye anaambiwa alipie. Sasa hizo nazo ni kero kwenye huduma ya usafiri. Kwa hiyo tulishirikiana nao, tukakaa nao, na wadau wa usafirishaji, wadau wa usafirishaji na wananchi na kuwekeana mikakati. Tulifanya kikao na wadau Tulifikia azimio la kuondoa tozo kwa mizigo ile ambayo ya mkononi, lakini kwa ile ambayo inabebwa kwenye gari, debe mbili debe tatu zinakaa kwenye buti, basi wawekeane nauli ambazo zinafahamika kwa kila mmoja na sio kila mtu kutozwa nauli tofauti tofauti na kusababisha malalamiko kwa wananchi. Lakini pia tulifanya sasa kazi nyingine kwenye uzuiaji rushwa, tumefanya kazi ya uchambuzi wa mifumo. Hapa huwa tunachambua mifumo mbalimbali ili kubaini mianya ya rushwa iliyopo kwenye mifumo hiyo, na baadaye tunatoa ushauri wa kuziba. Hapa tumewafikia wananchi 13,136 kwa kufanya semina 48, mikutano ya hadhara 36, na tumeimarisha klabu za wapiga rushwa 96, na vile vile tumerusha vipindi vya redio vitano. Nadhani waandishi wa habari mnafahamu hili katika eneo lenu, pia tumetoa vipindi vya redio vitano. Hapa tumewaelimisha wananchi maana ya rushwa, haki zao na wajibu wao wa kukataa rushwa, na namna gani washirikiana na TAKUKURU kwenye kupambana na kuzuia rushwa. Vile vile tumefanya utambulisho wa programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki kupitia programu hii inalenga kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwashirikisha wananchi ngazi za kata, ambapo watakuwa wanabaini kero, wanaweka mikakati ya kuzitatua na vile vile wanatatua kero hizo kwa kushirikiana na management za maeneo yao, na sisi TAKUKURU tunawafuatilia kwa karibu kuhakikisha kero hizo zinaondoka ili wananchi waweze kunufaika. Uondoaji wa kero unasaidia kuzuia rushwa. Kero zikiondoka na rushwa nayo inaondoka. Lengo letu kubwa zaidi ni kuzuia zaidi rushwa kuliko kusubiri rushwa itokee alafu tupambane nayo na mwananchi ameshaumia au kama hela zimeshaliwa. Kwa hiyo tunawajengea wananchi uwezo zaidi wa kupambana na rushwa kwenye maeneo yao. Hii ina faida zaidi kuliko kuja kupambana na rushwa baadaye wakati tayari imeshatokea.